Tabaraka wa taala, leo tunakwenda kutazama darsa letu maalum kabisa la mtu aliye paralyze au aliyepooza, ambalo darsa hili min ahami durus, ni katika darsa ambazo zilizokuwa muhimu sana sana sana, darsa muhimu mno na mambo yake ni makubwa. Sasa tunaanza katika kumtazama mtu huyo, alafu kisha tutakwenda pale katika ubao. Semeni inshallah, semeni tena insha Allah. Nataka sasa tuwe na umakini uliokuwa mkubwa. Kwa waliokuwa mbali mtakuwa muoni katika ubao, labda sijui tukae katika utaratibu gani. Mliokuwa mbali mtakuwa muoni. Sasa sijui tukae katika utaratibu gani ili kila mmoja aweze kupata fursa ya kuona vyema insha Allah. Tunasema ashalal min akhtari al-amrad, kuparalyze ni katika maradhi hatari sana. Nafikiri sote tunakubali hilo kama ni katika maradhi hatari, kweli si kweli? Katika maradhi hatari ni maradhi ya shalal, kuparalyze au kupoteza sehemu fulani za viungo vyako. Tunasema ashalal min akhtari al-amrad allati yusabu biha al-insan. Tunasema kuparalyze ni katika maradhi hatari sana ambayo yanaweza kumsibu na kumpata mwanadamu. Fahuwa, kwa hali hiyo maradhi haya yaslubu linsana qudratahu, huwa yanampokonya mwanadamu uwezo wake. Yani kuparalyze kunampokonya mwanadamu uwezo wake tamama ala alharakati walmashi. Tena mwingine anakuwa hata kutikisika hawezi, mwingine kutembea hawezi, si ndio hivyo? Kuparalyze kunaondosha, kunampokonya mwanadamu uwezo wake wa kutikisika, kufanya shughuli zake, na uwezo wake wa kutembea. Atakosa uwezo wa kutembea, atakosa kufanya shughuli zake za kila siku, atakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hali hiyo tunasema min akhtari al-amrad, ni katika maradhi yaliyo hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini wa fi baadhi alhalat, katika baadhi ya hali yufqidu alqudrata tamama ala alkalam, kuna mtu anaweza akapoteza kuzungumza, yani ameparalyze lakini hawezi tena kuzungumza. Hamjawahi kuona jambo la namna hiyo? Inawezekana mtu akawa hawezi tena kuzungumza. Nastaridhu huna fi hadha almawdui alshalal wa anwa'i, katika sehemu hii tutaelezea kuparalyze na aina zake. Tunaelewana aina zake zinakuwaje? Huyu mtu ameparalyze katika aina gani na tunamtibiaje? Tutafanya kwa vitendo hapa, tusemeni inshallah. Tunamtibiaje mtu huyu apate ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa tunasema kwamba ashalal pamoja na anwai zake, kama nataarabu, kama jambo ambalo tutakaloliweka wazi ala shalali nisfi, kwa mtu aliyoparalyze sehemu ya nusu ya mwili wake. Pia tutataka tujue ana paralyze kwa sababu gani, na je tunafanya nini aweze kurejea katika afya yake biidhnillahi lkarim. Hapa ni mahala pa msingi sana, lakini wa turqul ilaj tutazielezea na njia zile njia za matibabu ya mtu aliyoparalyze, hata kama ameparalyze miaka 100. Tusemeni inshallah. Hili likifanyika, basi kila mmoja atarejea katika hali ya afya yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sawa? Kwa tunasema na turqul ilaji tabi'i, katika njia za matibabu katika kanuni na hali ya kawaida, mtu afanyiweje ili aweze kurejea katika hali ya afya yake na jambo liende katika mustawa na hali ya aina gani? Kwa tukiwa hivi, naamini makubwa tutayapata na kheri nyingi itapatikana. Na haya tunaeleza kwa sababu gani? Allati ibtakaraha alalamu alhadith, ni mambo ambayo tayari ulimwengu wa sasa baada ya kufata utaratibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad wameweza kulitilia sala hili kwa ukamilifu wake. Yaani swala la maradhi ya kuparalyze linawezekana kutibiwa kwa ukamilifu wake. Walio wengi tunafanya khitaa, makosa. Ameparalyze mtu, tunajua dawa ya kwanza inatakiwa afanyishwe mazoezi, kweli si kweli? Atembee hapa, Mpaka Bububu kule skuli, kisha arudi asubuhi kabla jua halijapanda, na jioni afanye mazoezi, atembee hapa mpaka Bububu skuli, kisha arejee tena. Wengi tulio wengi ndio tunafanya hivyo. Ni kweli si kweli? Si vibaya, ni moja katika namna zile za kuendea matibabu, lakini hivyo ndo hasa. Sasa ma huwa shalal, nini hiyo kuparalyze? Kuparalyze ni nini? Tunasema huwa faqdu alquwwati al'adaliyati aliradiyati au dhu'fiha wa sababuhu fuqdanu almukhi as-saytarati ala dhabti al'adalat aliradiyya. Katika almukh au ubongo wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa thalathu manatiqin mutamayiza. Kuna sehemu kuu tatu katika ubongo wa mwanadamu. Kuna vitu vinaitwa mintaqatun hisia, kuna vitu vinaitwa mintaqatun harakia, kuna vitu vinavyoitwa mintaqatun munadhama. Tukisema mintaqatun harakia ni sehemu maalum ambayo ndio inapanga utaratibu wa mtu. Ukiona unatikisa mkono, mguu na mfano hayo, ni mahala panapatikana katika ubongo wako, ndio panatoa amri, amri ile inatekelezwa katika viungo vyako. Ni mintaqatun harakia. Tutakuja kuiona vipi inaathirika ili wewe upate maradhi ya shalal, uparalyze, na vipi tunaweza kurejesha mustawa wake ili wewe urejee katika hali ya afya yako biidhnillahi alkarim. Tusemeni inshallah. Lakini kuna vitu vinaitwa mintaqatun hisia, kuna sehemu maalum hiyo kazi yake ni kuripoti hisia katika mwili wako mzima. Kwa mfano, umepita mahala kuna moto. Sasa pale ulipopita kuna moto, joto ile la moto likaisibu ngozi yako, ngozi inachukua ile hisia ya joto, ghafla haraka sana inapeleka katika ubongo, katika sehemu inaitwa mintaqatul hisia. Hii sehemu sasa inafasiri kwamba hilo ni joto na inawezekana pembeni ya hilo joto kuna moto. Kwa hiyo kuwa na tahadhari katika hali ya namna hiyo, ndio unatazama, ala, kumbe kuna moto hapa, unasogea mbali kidogo na ule moto ili usiungue. Ni mintaqatun hisia, ni sehemu maalum ambayo kazi yake ni kuripoti hisia ili wewe kupa taaluma ya kwamba kuna kitu fulani ima kizuri au ambacho si kizuri, ili uchukue tahadhari usipate madhara, na kama ni kizuri ili ukisogelee zaidi upate neema na fadhila kubwa. Alafu kadhalika vile vile, na ndio panapatikana kitu kinachoitwa akili katika sehemu hizo. Vitu vitatu vitano vinapatikana hapo. Sasa mnataka tuone katika hizi thalathu manatiqi mutamayiza, sehemu hizi kuu tatu katika ubongo wa mwanadamu zinapataje madhara ili wewe upatwe na maradhi ya shalal au kuparalyze nisfu jismi au nusu ya mwili au mwili mzima au sehemu fulani katika mwili wako. Tunasema ma huwa shalal, nini sasa kuparalyze? Tunasema huwa faqdu alquwwati aladaliyati aliradiyya, ni mtu kukosa nguvu katika mishipa yake inayotawanya mawasiliano kwa matashi ya ubongo wake, kukaa nguvu tena hakuna, ubongo haufasiri tena vizuri. Kwa hiyo huyu mwanadamu anaweza kupata madhara au dhufiha, au kupata udhaifu katika ubongo wa mwanadamu, umedhoofu, utendaji wake sio tena katika hali yake ya kawaida. Wa sababu fuqdanu almukhi saitarati ala dhabti adalati aliradia, na sababu yake ni ubongo kukosa nishati, kiwango maalumu cha umeme unaotosha kutengeneza munabihati katika ubongo, jambo ambalo litampelekea huyu mwanadamu atapoteza sehemu fulani za viungo vyake. Kwa nini? Nikimtazama Dr. Yusuf Khattar hapa, yeye anatueleza katika lugha za kitaalamu, lugha za kitaalamu. Nitakuja kwa Dr. Yusuf Khattar, alafu kisha baada ya hapa nitakuja kumtazama Abdul Basit Muhammad Asayid. Baada ya hapo nitakuja kumtazama Dr. Muhsin Aqil. Baada ya hapo nitakwenda kumtazama Muhammad Hani Mar'i katika yale ambayo ameeleza kwa ufasaha, alafu tuone namna tunavyoweza kutibiana. Wallahi, hadyu nabii dawaun waqtidau bihi, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni dawa, na yeyote atakaofuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, bila shaka mtu huyo atakuwa anajihakikishia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Tutatazama ashalalu dimaghi, mtu aliyoparalyze katika ubongo wake. Tutatazama mtu aliyoparalyze sehemu fulani katika mwili wake, labda nusu ya mwili wake. Tutatazama kwa mtu ambaye ameparalyze usingizini. Kuna mtu amelala na paralyze, akiamka kidogo anachechemea chechemea. Hamjawahi kuona matukio kama haya? Lakini kuna mwingine anaota ameparalyze. Huyu naye anakuwa na kitu gani kinachomsibu? Semeni inshallah, yote tutayajua. Kuna mtu anaota ameparalyze kidole tu katika usingizi wake, mwingine mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia, mwingine mwili mzima. Sasa hawa maana yake ni nini? Lazima tuwafahamisheni ili mjiandae. Tusemeni inshallah. Wapo watu wanaota haya, kweli si kweli? Sasa inshallah pia na hilo hatutaliacha, tutakuelekezeni. Tunasema inna masdara alismi min alyunani, jina la kuparalyze katika lugha ya Kiyunani inaitwa katika lugha maalum ya Kiyunani ambayo ni moja katika lugha pia zinazotumika kama lugha za kidaktari, sawa sawa, ambayo ni hemi hii. Sasa hii shalal kamil, walidhalika fa inna maana, ala kuna mtu aliyoparalyze nisfu, nusu fulani tu ya mwili wake, na shalal kamil, kuna mtu mwingine ameparalyze mwili mzima. Tunaelewana? Kuna mtu mwingine ukienda kwake unamkuta anazungumza vizuri, mahala alipokaa au mahala alipolala, ukimtazama anasema ni mzima kabisa, anazungumza mambo yote, tena mipango mizuri, lakini mwambie simama, ndio unabaini kumbe ni mgonjwa, yani ameparalyze takriban mwili mzima. Sasa hapa kuna vitu vya msingi. Kuna shalalul kamil li nisfi aljismi, kuna mtu kuparalyze nusu ya mwili, yani ukamilifu wa nusu nzima ya mwili wake. Wayashmulu dhalika alwajhu, na hii inaanzia kuanzia katika uso wake, ndio mtu kuanzia hapa katikati ya uso wake, labda upande wa kushoto wote moja kwa moja mpaka chini anakuwa ameparalyze. Hili ni tukio ambalo tumeliona walio wengi, au nusu ya upande wa kulia. Sasa alyadu warijul, mkono na mguu, fi nafsi aljihati min aljismi, katika sehemu fulani, upande fulani wa mwili. La takunu alisaba fi baadhi alahyan fi dimaghi kamila, matukio haya hayajitokezi kwa mtu aliyoparalyze, hayajitokezi kwa mtu aliyoparalyze ubongo wake kwa ukamilifu wake. Huwa ni nusu ya ubongo ndio unakuwa umeparalyze, ndio mtu anapoteza sehemu fulani za viungo vyake. Sasa katika kitu kinachoshangaza hapa, ndo nataka sasa tuanze rasmi kuliona lile darasa letu na tuweze kuyaendea rasmi yale ambayo tunayokusudia kuyaendea. Semeni inshallah, semeni tena inshallah.
Inshallah.
Lakini kuna mtu ana paralyze juz'un min aljismi, sehemu fulani ya mwili. Kwa nini? Innal mukha kama huwa ma'rufun maqsumun ila qismain, ubongo kama inavyofahamika kitaalamu, ubongo umegawanyika katika sehemu ngapi? Acha zile sehemu tatu, ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma, acha hizo, nakusudia jihad, pande zake. Tunaelewana? Ubongo bila shaka maksumun ila qismain, umegawanyika katika sehemu ngapi? Alyumna walyasar, kuna kulia na kushoto. Ndio nakusudia, sikusudii sijui medula sijui na nini, nakusudia kwanza kulia, tutakuja na huko, semeni inshallah, kwa sababu ubongo wa mwanadamu ndio una kazi kubwa sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Ubongo wa mwanadamu una kazi kubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba ubongo wa mwanadamu aliyobalighi, kwa maana mimi na wewe, takriban gramu za ubongo wetu unafikia takriban gramu zisizopungua yani 1400, gramu 1400 ndio ubongo wangu mimi pamoja na wewe. Lakini ubongo wa mwanamume unakuwa na gramu nyingi zaidi ukilinganisha na ubongo wa mwanamke. Ndio maana mwanamke tunasema katika ushahidi wanatakiwa wawe wangapi? Kwa sababu Upeo wa ubongo wenu ni hafifu kuliko wetu. Ndio kweli ilivyo. Kwa sisi tuna maarifa zaidi kuliko nyinyi, na ndio maana hakuna mtume alikuwa mwanamke, au yupo? Yupo, nyie hamjamuona tu, eh? Kwa hiyo mwanamke hawi mtume na mwanamke hawi imamu. Ushaona mwanamke anasalisha, eh? Kwa nini? Unajua hatari sana. Mwingine anasema nimeona katika ardhi ya Ujerumani ya Marekani kuna mwanamke anasalisha wanaume. Hamjawahi kuona hizo? Haya sasa. Kwa hiyo ubongo wa mwanamume gramu zake ni zipo juu zaidi ukilinganisha na ubongo wa mwanamke. Ndio mmoja katika watu ambao walionekana gramu za ubongo wao ni kubwa zaidi duniani ni katibu wa Urusi. Alionekana ubongo wake una gramu 2006. Sio mchezo, na huyo mtu alikuwa genius kweli kweli. Na mtu mmoja ambaye alionekana ubongo wake ni mdogo zaidi ni mwanamama mmoja, ubongo wake ulikuwa unafikia gramu ambayo isiyopungua ni 1062. Ndio ubongo ambao unaonekana mdogo sana, na maarifa yake na yenyewe yanakuwa vile vile madogo. Sasa alhamdulillah, lakini mwanamke ukimkuta genius, basi wewe mwanaume unasubiri. Ukweli uko hivyo. Wakati tunasoma tuliwahi kukutana na mabinti fulani wa Kiirani. Kiukweli mimi binafsi yangu nilikuwa sipendi kushindwa na mwanamke, lakini nilifika pale nilitia saluti. Hatari kabisa. Mabinti fulani wa Kiirani walikuwa watatu wale, ni hatari kabisa yani. Wale watu unasema kama hao wangekuwa wanaume hawa, haisinge kwa mtihani sana. Lakini nilikubali shekhe, huwa sipendi, lakini ilibidi nikubali. Lakini alhamdulillah na mimi nilikuwa na masomo yangu, nikija katika sarfa nilikuwa na nawapeleka peleka, nilikuwa alhamdulillah kwa upande ule na mimi nilikuwa bingwa. Sarfa tunajua jamani, fani ya sarfa tumesoma. Sasa sarfa sisi tuna kidogo tuna taaluma za sarfa, namna tulizosoma sisi kuna tofauti kidogo na baadhi ya watu. Kwa hiyo pale ndo tukawa kidogo tunajaribu jaribu kushindana na wale, lakini wale watu walikuwa wazuri kweli. Sasa ikafikia mahala mambo yakaenda. Kwa hiyo ubongo wa mwanamume una gramu nyingi zaidi, lakini katika hali tunasema tunataka kutazama ubongo huu yumna wal yasar, kulia na kushoto, ili tuone wewe una paralyze vipi. Alafu angalia sa maajabu ya ubongo huu ambao unahitaji nishati ya kutosha na unahitaji chakula cha kutosha ambacho wanachoita glucose, sukari maalum. Ukisikia zile sodium, si sodium, si nini na nini, ni aina ya chumvi katika mwili wako. Yaani mwili wako wewe umetawaliwa na chumvi kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko sukari. Ndivyo jinsi ilivyo. Na ukikosa chumvi unaweza kufa haraka zaidi kuliko sukari. Tunaelewana vizuri? Yaani chumvi tunaita ni madini ambayo dharuri li hayati al-insan, ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana mabahari haya yote yakawa bahari za chumvi kwa maana maalum, ili wewe uweze kuishi. Ndio maana hatuishi katika Jupiter huko, hatuishi katika sayari zingine ambazo bahari hakuna, huwezi kuishi. Tunakwenda vizuri eh? Pakapatikana alhawa. Ukisoma Qiraatu Rashida juzuu ya 4, si iko hapo? Ipo hapa Sheikh. Nataka nikwambie hii hewa jinsi inavyokuwa ili tuweze kuona namna ya mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo hii inakuwa katika hali ya yumna wal yasra, kulia na kushoto. Kullu wahidi min alqismain mas'ulu an nisfi jismi al-aksi, kila sehemu moja katika sehemu hizi mbili, kwa maana upande wa kulia katika ubongo na upande wa kushoto katika ubongo, kila sehemu moja katika hizo sehemu mbili inafanya kazi ya nusu nzima ya mwili wa mwanadamu, lakini alal aksi, kinyume chake hivi. Kwa maana sehemu ya ubongo wa mwanadamu ya upande wa kulia inashughulikia viungo vya mwanadamu vya upande wa kushoto, na sehemu ya ubongo wa mwanadamu upande wa kushoto unashughulikia viungo vya mwanadamu vya upande wa kulia. Tunaelewana? Ndio aksi yake, kwa maana inashughulikia viungo vya mwanadamu Vya upande wa kulia, sehemu ya kushoto katika ubongo wa huyu mwanadamu. Kama alivyo macho, macho yako hivyo, yaani jicho la kulia linaona zaidi kushoto na jicho la kushoto linaona zaidi kulia. Fumba jicho lako moja utaona hivyo, fumba jicho la kulia utaona unaona vizuri sana kushoto, fumba la kushoto utaona unaona vizuri sana kulia. Utagundua swala hilo. Sasa haya ni mambo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuwekea katika hali ya namna hiyo. Maana yake ai nisfu dimaghi al-aysar, kwa maana nusu ya ubongo sehemu ya kulia ya kushoto, mas'ulun an nisfi al-jismi al-aymani, ndiyo ambayo inayoulizwa au inayoshughulikia masala ya viungo vyako vya upande wa kulia. Yani nusu ya upande wa kushoto inashughulikia nusu ya viungo, yani inashughulikia upande wako wa kulia katika viungo vyako. Hapa nakwenda, nafikiri sasa mnaanza kuniona ninapoelekea. Hapo wataia udhunun, mwenye sikio kaishasikia sasa, si ndio? Haya, nafikiri hapa mnaniona sasa ninakwenda sasa. Lakini vile vile wal aksu, na kinyume chake, kwa maana nisfu dimaghi al-aymani, kwamba nusu ya ubongo sehemu ya kulia, mas'ulun an nisfi aljismi al-aysari, inashughulikia nusu ya mwili wa mwanadamu katika sehemu ya kushoto. Sasa hapa sahihun yadhharu shalalu nisfi fi alqismi alaysar min aljismi fama law hasala darar li nisfi ad-dimaghi alayman. Anasema sasa ukweli wa mambo, sayadhharu shalalu, mtu sasa ata paralyze. Sayadhharu shalalu, mtu sasa ata paralyze anisfu fil jismi al-aysar min al-jismi, nusu yake ya kushoto ya mwili. Fima law hasala darara, kama mtu huyo atapata madhara linisfi dimaghi al-aymani, katika sehemu ya nusu ya ubongo wake sehemu ya kulia. Ukiona mtu amepoteza mkono na mguu kushoto, basi palipoathirika katika ubongo wake ni sehemu ya kulia ya ubongo wake, ndiyo anapata madhara upande wake wa kushoto katika mwili wake. Tunakwenda vizuri hapo eh? Dr. Haji, tunakwenda sawa sawa? Tayeb. Sasa inna al-jihaz al-asabia, huyu ni Dr. Yusuf Khattar, sawa, anasema inna al-jihaz al-asabia ibaratun an shabakatin mutashabbi'atin allati tushbihu fi tariqati amaliha an-nizam al-kahrabai idha hasala ala sabili al-mithal انقطاع اتصال في الخيط المؤدي إلى المصباح فإنه لن يضيء، وهذا ما يحصل في جسم الإنسان كذلك. إن قشرة الدماغ مبنية من الخلايا العصبية المسماة بالعصبونات. Ndugu zangu, wallahi naomba mnielewe vizuri sana katika darasa hili. Ni darasa muhimu sana. Hatuwezi kwenda moja kwa moja tunatibu kuparalyze, lazima tujue sababu zake, lazima tujue anwaa zake, aina zake, lazima tujue umri wake, ndipo tutakwenda moja kwa moja katika kuona sasa tunafanyaje kumtibia mtu huyu ambaye amepatwa na maradhi haya. Tusemeni inshallah. Na daktari alokuwa bora ni yule ambaye unakwenda anakupima, kisha anakuambia bana, kwa tatizo lako imeonyesha ni kichwa ndicho kina mashaka, kwa maana katika ubongo wako inaonyesha kuna bukhara, kuna mvuke mwingi umetanda katika ubongo wako, ndio maana tunakupatia dawa hizi ili kuweza kuondoka kwa matatizo haya. Huyu ni daktari bora. Daktari ambaye si bora ni yule ambaye unakwenda anakupima, alafu matatizo ima yajue mwenyewe, anakuandikia nenda kachukue dawa hizi, hakwambii kwamba tatizo hili ni tatizo fulani. Sasa wewe ukiulizwa tatizo hili tatizo gani, dokta akasemaje? Unasema taja na mimi akanipa dawa tu. Hii inakuwa haipendezi. Sawa? Ni vizuri upate kujua kwamba hili ni tatizo fulani na ikiwezekana linaanzia sehemu fulani. Sasa kwa hali hii tunaliondosha kwa dawa fulani biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema inna jihaza al-asabia, Sehemu maalum ambayo kazi yake ni kuripoti hisia, kwa maana katika mishipa ya fahamu, ibaratun an shabakatin mutashabbiatin, ni sehemu maalum yenye misuli mingi iliyoshikamana shikamana katika hali hizi, allati tushbihu fi tariqiha amalu nidhami alkahraba, ambayo inafanana na zile transformer na nyaya mbalimbali zilizopita ambazo kazi yake ni kupitisha umeme. Tunakwenda vizuri? Ukimchukua mwanadamu ukamwondosha hii nyama ya huku nyuma, utaona namna ubongo ulivyoambatana, ulivyoshikamana na aina ya vitu vinavyoitwa aslaku telegrafi. Naomba Rashidi ya tatu hapo ili tuweze kuona zile habari. Jamani, nani fundi wa kuchora hapa? Haya, nataka uchoree pale katika ubao ili tuanze somo letu kwa njia ya vitendo. Semeni inshallah. Zangu, baada ya hapa twende tukafanyie kazi haya. Wallahi tutapata faida kubwa sana biidhnillahi alkarim.
Inshallah.
Alhabib, fanya haraka haraka kidogo ili jambo liende katika mustawa na hali yake na mambo yawe sawa sawa inshallah. Kwa hiyo katika suala hili tunajaribu kutazama anwa'u shalal, aina za kuparalyze. Kwa hiyo anwa'u shalal, aina za kuparalyze nini hizo? Hal lishalali anwa', hal lishalali anwa'u? Je, hivi kuparalyze kuna aina zake? Majibu nini? Naam, ndio. Wanau yatawakafu ala mawdhi'i talafi fi jihazi al-asabi al-markazi. Kuna aina ambayo inayokwenda kustopisha na kusimamisha sehemu maalumu kwa kuharibu utaratibu wake katika sehemu ya mishipa ya fahamu ambayo ilikuja katika ubongo wa mwanadamu kupitia katika uti wa mgongo, nukhau shauki, au aljihazu alasabi tarfai alasabi tarfia, au kadhalika kwenda kuleta athari katika viungo vilivyotokeza, kwa maana mkono na mguu, kuathiri katika hali ya namna hiyo. Fa idha usiba aljihazu alasabiyu almarkaziyu, mtu anaposibiwa na madhara katika sehemu ya mishipa ya fahamu, mishipa inayotawanya mawasiliano, amma shalal juz'an kabira min aljismi, ndio mtu ataparalyze sehemu kubwa katika mwili wake. Kwa mfano ubongo umeathiri sehemu kubwa katika mishipa ile yenye kutawanya mawasiliano, basi bila shaka mtu huyu ataathirika sehemu kubwa katika mwili wake. Tunaenda sawa sawa. Lakini wa aktharu anwa'i shalal, na aina za paralysis zilizokuwa nyingi mno katika maisha yetu, yaani kwa maana hilo linatosha. Sasa tunasema kwamba aina ambazo tunazishuhudia mara kwa mara majumbani kwetu ya mtu ambaye aliye paralyze, tena ambazo zimeenea sana katika majumba yetu, huwa shalalun nisfiyu, ni mtu kuparalyze nusu ya upande, yani ana paralyze labda upande wa kulia au upande wa kushoto. Ndo aina ambazo zimeenea sana shuyuan fi buyutina, yani zimeenea sana majumbani huko. Sawa. Sasa ma huwa shalalu nisfiyu, je, mtu inakuwaje mpaka ana paralyze nusu sehemu? Wa fihi yataatharu ahadu janibai aljismi, nayo hupata athari katika sehemu moja miongoni mwa sehemu mbili za mwili, shamila nisfi alwajhi watarfani ulwiyan wa sufliyan, hali ambayo inayopelekea mtu kuanza kuparalyze kuanzia katika uso, mkono pamoja na mguu. Waljiltu akthar asbabi shalal almarkazi huduthan hiya tusamma inda ammati nnas Nuqta na viashiria sasa vinavyoweza kumpelekea huyu mwanadamu akaparalyze. Kitaalamu tunaita kwa watu wengi kwamba an-nuqta ni dalili. Cha kwanza al-luqwa ni kiharusi, mtu kwenda mdomo upande, sawa, kutoweza kuzungumza. Sasa wayantaju, na upatikana hali hizo, indaha inqita'u madadi dami, kwa kutoweza kwenda kiwango cha damu. Unaona balaa linapokuja, kwa kutoweza kwenda kiwango cha wapi?
Damu.
Mina juz'un, yani juz'in min al-mukhi, katika ubongo wa mwanadamu. Yani damu si inatakiwa iende katika ubongo alafu irejee tena katika moyo, si ndio hivyo? Itumie sekunde ngapi? Inatakiwa itumie sekunde 4 ishakwenda na kurejea tena, kwa sababu kwa siku inatakiwa ubongo wa mwanadamu, yani damu ipite pale katika ubongo wa mwanadamu lita elfu ngapi? 1000. Sasa tunamwambia huyo ambaye anayesidiwa na hali namna ya kiharusi, hatimaye mtu huyo akaenda katika hali ya kuparalyze, wayantaju anha, inatokea hali hiyo inqita'u madadi dami, kwa kule kukatika kuto kwenda damu, aya kuto kutoka damu, an juz'in min almukhi, katika sehemu fulani ya ubongo. Wa min asbabi shalali aidan, hii ni moja katika sababu za msingi za mtu kuparalyze. Lakini miongoni mwa sababu zingine pia infijaru shiriani, ni kupasuka kwa mishipa. Infijaru shirian, kupasuka kwa mishipa. Infijaru shirian ni kupasuka kwa mishipa, sawa. Yahmilu dhamma ila almukhi, ambayo inayochukua damu na kupeleka katika ubongo, tunaita nazifu mukhi, kwa maana kuvujia damu katika ubongo wa huyu mwanadamu, tunaita hivyo. Kwa hiyo hata kama wewe upo sawa, lakini umekwenda hospitalini, umefanywa vipimo, ukaambiwa tunaona kuna chembe chembe za damu katika ubongo wako, hatari na kusogelea. Kuna mwingine ananitazama hapa anasema, du, nimeshaambiwa sasa ni balaa tena. Tafuta matibabu haraka, ndio maana yake. Sasa wayantaju anha inqita'u madari dami, hii inatokana na kukatika kutokwenda kwa damu an juz'in min almukhi, katika sehemu fulani ya ubongo. Lakini wa min asbabi shalal, na katika sababu zingine zinazoweza kumsababisha mtu akaparalyze, infijaru shiryan, ni kupasuka kwa mishipa. Tunaenda sawa? Yahmilu dhamma ila almukhi, mishipa ambayo inayobeba damu na kupeleka katika ubongo wa mwanadamu. Sawa? Mishipa ambayo inabeba damu na kupeleka wapi? Ikipasuka hii inatengeneza vitu inaitwa nazifun mukhiyun, kwa maana ni kutonea damu katika sehemu ya hatari sana katika maisha yako, ni hatari sana. Hapa mtu atapata zile insidad, kwanza anapata na zile wanazoita nini, zinazoitwa alghaibuba, ana vibrate hivi, mwili wote unakuwa unatikisika hivi, alafu hali hii sasa ndio anaanza kupoteza sehemu zake za mwili. Ni hatari sana. Nafikiri ni matukio ambayo wengi wenu mmeyaona au hamjawahi kuyaona. Lakini sababu nyingine, au insidad au kuziba dhalika shirian, mishipa ile ya damu. Inawezekana mishipa ikapasuka, ni sababu ya mtu kupata kuparalyze, au insidad au kuziba kwa ile mishipa ya damu. Sawa. Bimaddatin ghariba, kwa kupatikana kitu kingine, labda mafuta yamegandamana katika mishipa ile imeziba. Wayujad asbabu ukhra kathiratun la da'i lidhikriha huna, na zipo sababu nyingi ambazo si lazima tuzitaje zote. Sawa. Sasa ukishajua hivi, fama huwa alilaj, matibabu yanakwendaje? Hapa sasa ndo nataka watu mkae mutarabia, kila mmoja akae mkao mzuri sasa wa kula, na tunataka tumuone huyu mwanadamu anakuwa katika hali zipi. Wallahi ni hatari sana.
Ni hatari mno. Tazama vitu namna vilivyo. Sasa hapa tunamwambia mwanadamu, yabdau almaridhu bitanawuli ilaj, akishapata matatizo haya mgonjwa, sio kumkimbiza, kimbia hapa na bububu skuli alafu urudi. Sinaeleweka, naona kama sieleweke. Sasa hali hii yabdau almarid, wakati shekhe anaendelea hapo katika darasa letu ile kuandika hiyo, inatakiwa aanze mgonjwa huyu sawa, bitanawuli ilaj, kufanyiwa matibabu matabibu adawai ya madawa maalumu sawa. Thumma alilaju tabiiyu, alafu kisha afanyiwe matibabu ya mepesi sawa. Walilaju dawaiyu yatakhallas fi adwiyati tahsunu durata damawiyati fi lmukhi, na huyu ili matibabu yake yaende sawasawa, papatikane dawa itakayoweza kuhakikisha inatengeneza mishipa iliyoziba au kuitengeneza vizuri mishipa iliyopasuka, na damu ianze kwenda katika utaratibu wake katika ubongo wa huyu mwanadamu. Tunaelewana? Kumbe sio dawa tu, kumbe iwe ni dawa ambayo yenye uwezo wa kuweza kutengeneza mishipa na kuifanya damu itembee iende katika ubongo wa mwanadamu katika hali yake. Na sio damu peke yake, kuna vitu vitatu hapa. Kuna kitu pia kinachoitwa oxygen, hewa safi, pia nayo iende katika ubongo wa mwanadamu, kwa sababu faidha inqataa al-oxygena, oksijeni ikiacha kwenda katika ubongo wa mwanadamu ni hatari, kwa sababu inaweza kupelekea kufa zile khalaya dimaghia, chembe chembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu, na zikifa na we lazima uwe inna lillahi, wallahi ni hatari. Na chingine kuna maujatul kahraba, umeme. Sasa usiende TANESCO ukasema kuunganishe nyaya za umeme katika mwili wako, utakufa. Tunaelewana eh? Kuna umeme maalum upo kwako na kwangu pia, nami ninao. Sawa? Tena inawezekana kwako ni mkali zaidi kuliko wangu. Sasa usitafute jenereta ukanunua ukasema nifungieni mimi katika tumbo langu, utakufa. Sawa? Lakini vile vile waadwia, tuna dawa ambazo taamalu ala ziyadati sur'ati al-isharati al-asabiyya wa ukhra taamalu ala taqwiyati al-a'sabi. Naona mambo haya. Na zipatikane dawa ambazo taamalu ala ziyadati sur'ati al-isharat, ambayo itasababisha damu ile kwenda haraka, itakayosababisha damu kwenda haraka katika mishipa, hasa mishipa ambayo inayotawanya mawasiliano ya fahamu. Wa ukhra ta'malu ala taqwiyati al-a'sab, na papatikane dawa nyingine itakayotia nguvu katika mishipa. Maana kuna kwenda na kutia nguvu katika mishipa. Tunapata dawa za aina ngapi hizo? Aina nne. Hamjaona tu kama kuna dawa za aina nne hapo? Sasa tunakwenda wala mani idha alzama al-amru adwiya ta'malu ala irtikhai adalati at-turufi al-ulwi wa sufli, lakini wala mani, hakuna kizuizi. Idha alzama al-amra, atapolazimisha mtu jambo, adwiya kwa matumizi ya dawa, ta'malu ala irtikhai adalati at-tarfi al-ulwi wa sufli, akalazimisha kupatikana kwa dawa ambazo zitakazokwenda kufanya irtikha, kutanua mishipa katika viungo vya chini, kwa maana mkono na miguu. Katika hali namna hiyo kunatokea kitu gani? Yani mishipa ikiwa sasa tayari ishasinyaa, lazima kupatikane dawa itakayokwenda kufanyaje? Kutanua ile mishipa, damu ipite. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeme ukishakuwa tayari hautembei vizuri, na damu inayopita inakuwa chini ya kiwango au inaganda. Tunakwenda sawa sawa? Ndio mtu hahisi chochote, hata ukimfinya hivi hasikii. Jamani, kwa wale ambao wanao wagonjwa walio paralyze, wapo kwenye hali ya namna hiyo, Hata ukimfinya hivi asikii. Maujatul kahraba, kiwango cha umeme hakuna tena. Tunataka tuone hapo habari jinsi zilivyo. Semeni inshallah. Sawa. Haya, anasema Dr. Yusuf Qatari, yabda'u al-ilaj at-tabi'i, inatakiwa ianze tiba hivi baada thubuti halati min an-nahiyati al-asabiyya, baada ya kujua palipoathirika ni sehemu gani katika ubongo, katika mwili wa mwanadamu. Mathalan, nikitoa mfano hivi, kaja mtu ameparalyze upande wa kushoto, wewe unajua nini kilichomsibu? Hamtakuwa mwelewi tena amesibiwa sehemu gani katika mwili wake, upande wa kulia, sawa. Sasa anasema Dr. Yusuf Khatar, mtu tayari anapojua hali ya namna hiyo wa khattata alilaj, akaanza sasa kumtengenezea mtu matibabu ambayo takhtalifu hasba marhalati shalal, na matibabu yatakwenda tofauti kutokana na hali ya marhala, hatua za maradhi ya mtu huyu aliye paralyzed nisfi. Wa yahdufu alilaju tabi'i ila, na hali hii sasa itampelekea mwanadamu kuweza kupata matibabu yaliyokuwa bora katika mustawa na hali ambayo ilikuwa bora. Tunafanyaje? Tunaanza katika ubongo wake, unanielewa? Kisha tunakuja katika sadri yake. Sadri ni upande ule paralyze katika kichwa, sawa. Tunakuja katika mkono wake, tunakuja katika nisfi asadri, nusu ya kifua chake, na moja kwa moja mpaka katika tumbo lake, na tunakuja moja kwa moja katika mguu wake. Tunamtibu haraka sana, na ndani ya wiki moja mtu huyu anasimama biidhnillahi lkarim, na ndani ya mwezi mmoja mtu huyu anachechemea vizuri, na ndani ya miezi mitatu mtu huyu ni mzima, anafanya shughuli zake biidhnillahi lkarim. Tunalifanyaje? Twende sambamba inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, wallahi nitumie fursa hii kukuambia haya ni mafuta ya mraihani. Umetajwa wapi katika kitabu kitukufu cha Qur'an? Jamani, hata hamjui, shekhe peke yake ndo kaitaja. Suratu aya ya ngapi? 89 ndiyo. Mwenyezi Mungu ameutaja mti wa mraihani katika surati Al-Waqi'a aya ya 89. Sawa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaja mraihani kwa kinywa chake, anasema man urida alaihi raihanu fala yarudduhu fa innahu khafifu lmahmali tayyibu raiha. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mraihani una ajizai zake, una matunda, una maua, una mbegu, una mzizi, una magome kwa maana mti wake, una majani, lakini pia una mafuta. Mafuta haya yana mambo mengi sana ambayo lau kama yakifanyika biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kheri kubwa itapatikana. Habari ndio zile. Sasa maiki pale fiki. Aya, basi uletwe sasa, tuanze katika darsa letu. Kuona ni bora zaidi kuliko kusikia. Dr. Haji, shukran sana. Allahumma barik fika.
Amina.
Aiwa. Sasa mimi nianze katika darsa hili katika hali hii ifuatayo. Huyu ni mwanadamu, sawa? Na huyu sasa, mara nyingi tunatazama moyo.
Umenielewa? Moyo ndo tunautazama. Wapo wengi ambao wana paralyze kwa maradhi ya moyo. Tunakwenda sawa? Mapigo yanakwenda juu sana, pressure haishuki, hatimaye ana paralyze mtu huyu. Yaani wewe ukijiona una hali ya pressure zisizojulikana, pressure hazishuki, zikishuka siku mbili ya tatu tena pressure imepanda, una hatari ya kuparalyze wakati wote. Mwenyezi Mungu atunusuru sote kwa ujumla. Sasa huu ni moyo ambao moyo ndo tunaweza kusema ni kama injini inayomwendesha mwanadamu. Sawa sawa. Ukiwa hauna moyo manake na maisha hauna. Sijawahi kuona mtu ambaye hana moyo, eh? Na moyo una vitu vinavyoitwa hormonat, yani hormones muhimu. Na katika mwili wa mwanadamu inasemekana sehemu ambayo imehifadhi madini ya iron, madini ya chuma kwa kiwango kikubwa ni katika moyo wa mwanadamu. Ndio maana Mtume akasema innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid, kwamba moyo huwa unapata kutu kama unavyoona chuma kinapata nini? Wajalauha dhikrullah, lakini kutakasa huo moyo ni kumtaja Allah. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa katika moyo kuna madini ya iron au madini wanaita alhadid kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu kutengeneza oxygen kuwa safi zaidi na kupatikana hemoglobin katika damu, na hivyo damu kuwa sawa na wewe kuwa sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa huu moyo nao una mawasiliano baina yake na baina ya ubongo. Hivi vitu viwili vina mahusiano ya karibu sana. Ukisoma katika Suratul Hajj aya ya 51 utagundua haya ninayoyasema. Allah tabaraka wa taala ameyasema hayo katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa tunakuja katika darasa letu la msingi na muhimu, tuweze kuona huyu mtu ameparalyze, tunamfanyiaje huyu, tunamnusuruje huyu kutokana na mashakil haya biidhnillahi alkarim. Tunasema juz'ul insan, sehemu ya mwanadamu. Tunasema innal mukha, hakika ya ubongo, ubongo wa mwanadamu ambao una gramu 1400 kwa mwanamume na kwa mwanamke gramu zake zinakuwa chini kidogo ya hapo. Basi ubongo wa mwanadamu kama huwa maarufu, kama jinsi ambavyo tunavyojua, maksumun ila qismaini, umegawanyika katika sehemu ngapi? Hebu tazama namna palivyo hapa. Umepaona palivyokaa? Sehemu ya kwanza kulia na nyingine wapi? Kuna kama kopa hapo ukitazama. Maana yake hii ndio inagawanya kulia na kushoto. Sawa? Al-yumna wal-yusra, kulia na kushoto. Tunasema kullu wahidin min al-qismain, kila moja katika hizi sehemu kuu mbili, kulia na kushoto, mas'ulun an nisfi al-jismi al-aksi, kila moja inashughulika na utendaji wa kazi ya viungo vya mwanadamu vya upande katika pande mbili za viungo vya mwanadamu, lakini kinyume chake. Tunaelewana vizuri? Mathalan, mfano tunasema nisfu dimaghi al-aysari mas'ulun an nisfi al-jismi al-aymani, yani nusu ya ubongo upande wa kushoto. Mimi nikisimama hapa, nimesimama naye, maana huyu hapa katupa mgongo, maanake hapa tunaangalia ni nyuma, ni mgongo wake huu, tunakwenda sawa sawa. Sasa upande wa kushoto kwake ni huku nilipo mimi, na upande wa kulia kwake ni huko alipo, kwa sababu amekaa hivi. Tunaelewana? Kulia huku kushoto. Sasa tunasema nisfu dimaghi al-aisari, nusu ya ubongo upande wa kushoto. Hii nusu ya ubongo hii upande wa kushoto, mas'ulun an nisfi al-jismi al-aymani, hii inashughulika na nusu ya mwili wa mwanadamu, lakini upande wa kulia. Yaani hii nusu ya ubongo ya upande wa kushoto inashughulika na viungo hivi vya upande wa Kuanzia katika uti wa mgongo kuja mpaka chini, lakini upande wa kulia ndio inashughulikia habari hizo. Tunakwenda sawa sawa? Walaksu, na kinyume chake, kwa maana ubongo wa upande huu wa kulia utashughulikia viungo vya mwanadamu vya upande wa kushoto, kwa maana kuanzia katika uti wa mgongo kuja katika viungo vya upande wa kushoto. Sawa sawa. Sasa sayadhharu shalalu, patatokea mtu kuparalyze, kupoteza sehemu fulani za viungo vyake, tena ataparalyze nisfiyu fil qismi al-aysar min aljismi, yani ataparalyze sehemu ya kushoto katika mwili wake. Fima lau hasala, kwa mtu huyu kama atapata dharara na madhara linisfi dimaghi al-aymani, nusu ya ubongo katika sehemu ya kulia. Yani huu ubongo sehemu hii ya kulia ukipata madhara, kwa maana ukapata infijar, labda utaratibu wa moyo ukabadilisha taratibu ya usukumaji wa damu. Tunakwenda vizuri? Labda moyo huu moyo ukabadilisha utaratibu wa usukumaji wa damu, damu ikawa inasukumwa kwa haraka zaidi, mapigo yako juu sana, kwa sababu kwa siku tunahitaji moyo upige takriban mara 3000 na kidogo hivi, sawa. Sasa umoyo ukapiga mara 6000 au 7000 kwa siku, maana yake ni hatari sana. Hata utaratibu wa damu inapokwenda itakwenda tofauti, patatokea infijaru sharayin, kwa maana mishipa inaweza ikapasuka. Ikipasuka inatengeneza nasfun mukhiyu, maana yake itatonya matone fulani ya damu katika ubongo wa mwanadamu. Sasa ikiwa ni upande wa kulia, maana yake ni hatari katika ubongo upande wa kulia. Sasa katika hali hii sasa itapelekea mtu ataparalyze upande wa kushoto. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hali ya namna hiyo sasa ndio tunasema sayadhharu shalalu nisfiyu al-aysar fi al-qismi al-aysar fi min al-jismi. Huyu mwanadamu ataparalyze sehemu ya kushoto katika mwili wake, fima lau hasala dharara, katika hali ambayo kama yatapatikana madhara kwa huyu mwanadamu, linisfi dimaghi al-aymani, katika nusu ya ubongo upande wa kulia, ndio mwanadamu ana paralyze upande wa kushoto. Tunamwambia inna jihaza al-asabia, sehemu ya hii mishipa ya fahamu, hii mishipa ya fahamu hii al-asabia, ibaratun, ni sehemu maalum, an shabakatin mutashabbiatin, ya mishipa iliyoshikana shikana yenyewe kwa yenyewe. Sawa, mishipa imeshikana shikana yenyewe kwa yenyewe, yani mingi imeingiliana ingiliana ndio mishipa, sawa. Lakini allati tushbihu fi tariqiha amaliha an-nizam al-kahrabai, ambayo inayofanana kwa kiasi kikubwa na transformer ya umeme na nyaya zile za umeme, kapasita na vitu kama hivyo na mfano wa mambo hayo. Yani inafanana sana kama unavyoona transformer ya umeme na nyaya zake zile kwa ajili ya kusafirisha umeme, kupitisha umeme, ndivyo na hii ubongo wa mwanadamu ulivyokaa katika mustawa wa hali ya namna hiyo. Sasa idha hasala ala sabili almithal, kwa mathalan mfano tunatoa, tunasema mwanadamu akipatwa na mushkil wa aina yoyote, kwa maana inqitaa ittisal fi khayt, ikawa damu haiendi vema, sawa, katika sehemu zake, ikawa damu haiendi vema katika sehemu zake, umeme hauendi vyema katika sehemu zake, tunamwambia katika njia ya mifano, ikiwa kama kuna taa, labda tuchukue mfano hapa katika ubongo kuna nini? Kuna taa, na umeme ukaacha kwenda pale katika ubongo, lan yudhia, maana yake taa haliwezi kufanya nini? Kama ni kiza itakuwa kiza tu, si ndio? Sasa hali ya namna hii ni mathala, mfano wewe labda una blend, mfano labda nyanya zile huku zinaitwaje, tungule, alafu ghafla umeme umekatika, kazi inaendelea, imesimama.
Sasa ubongo nao uko hivyo, iwapo kile kiwango cha umeme kitaacha kwenda, maana yake, na hii ndio inashughulika na viungo vya upande wa kushoto. Wewe unategemea kunatokea nini? Maana yake umeme umezimika, kunatokea nini? Ah, sio shoti, maana yake tu tayari tena kazi imeishia hapo, ndio stroke tayari hiyo. Sasa si mnanielewa vizuri hapo? Sasa hili ni katika jambo ambalo tunataka tuweze kumrejeshea huyu aliyopoteza maujatul kahraba katika mustawa wake, tukawaambie TANESCO warejeshe umeme, umeme urudi, mtu aweze kufanya shughuli zake. Semeni inshallah. Ni amrun mumkinu, ni jambo linawezekana, wala hakuna mashaka kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Sasa hali ya namna hii lan yudhia, iwapo umeme utakatika, basi huwezi kupata mwangaza, huwezi kuona, maana yake taa haiwezi kuwaka. Wa hadha ma yahsulu fi jismi linsan, na hivi ndivyo hasa yanavyopatikana pia katika mwili wa mwanadamu. Hivyo hivyo kama unavyoona umeme ukiwa upo utafanya kazi, ukiondoka basi kazi zenyewe zinakuwa hakuna. Ndivyo pia ilivyo katika mwili wa huyu. Ni Dr. Yusuf Khatar. Sawa. Sasa basi, inna qishrata dimaghi, hili gamba la ubongo, gamba lake sasa, ubongo, gamba la ubongo wa mwanadamu mabiniyatun min alkhalaya, hili gamba la ubongo limejengewa na chembe chembe. Kuna chembe chembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu. Tunaelewana? Kuna situ tabakatin khalawia, kuna tabaka sita za chembe chembe hai zinazoishi katika ubongo wa mwanadamu. Miongoni mwake takriban zipo trilioni 1, kwa maana milioni 1,000 zinashughulika na mashakili ya aina mbalimbali. Ni khalaya, ni chembe chembe hai zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, ambazo nazo zimegawanyika takriban katika sehemu 10. Hizo chembe chembe ambazo zipo zinashughulika na masuala ya wai, utambuzi, zipo zinashughulika na masuala kuhakikisha kwamba umeme unakwenda sawa, zipo zinashughulika na utambuzi, zipo zinashughulika na ujuzi, zipo zinashughulika na hisia, zipo zinashughulika na upangiliaji wa mambo. Kwa maana ukijiona hapo ulipo mpaka unafumbua macho, zishashughulika khalaya hizi katika ubongo, ndio wewe unaweza kufumbua jicho na ukaona kile kinachotakiwa kuonwa. Sasa tunamwambia mwanadamu, inna qishrata dimaghi, hili gamba la ubongo hili mabniyatun, limejengewa, sio lipo lipo tu, ni jengo maalumu. Jamani, kupatikana umeme si panatakiwa pawe na jengo, na ndio umeme uko hapa sasa. Ni sehemu panapotengeneza nishati pamejengewa, tena pamejengewa katika minal khalaya al-asabia, kutokana na chembe chembe ambazo ndizo zinazoshikana pamoja na neva, kwa maana mishipa yenye kuripoti hisia na mawasiliano katika mwili mzima. Ndio maana ubongo tunaona umeungana na nini? Muungana na uti wa mgongo, na kuna misuli mingi tu hii imekuja kuambatana katika sehemu ya mwili wa mwanadamu. Manake ni sawa na nyaya hizi zinazopeleka umeme majumbani kwetu, ndio maana yake. Sisi tunakwenda sawa hapo. Sasa katika hali almusammat bil usbunat, ambayo ni vitu vinavyoitwa usbunat, sawa, ambayo takhruju min hadha alusbunat tamaddudatin tawila kasikati alqitar. Sasa zinatoka katika hizi mishipa maalum, panatoka ndani yake umeme unaotembea katika mwili mzima wa mwanadamu, kama jinsi ambavyo unavyoona sikatul hadid, kama ile njia ya reli ambayo treni inapanda juu yake na kisha inafanyaje? Ndivyo jinsi ilivyo hali hii ya mwili wa mwanadamu. Hata tuone anapoparalyze mwanadamu na tuone tunamnusuruje. Tusemeni inshallah. Aliyoparalyze wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa tano, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 50, tunamnusuru. Semeni inshallah.
Sasa hii inakuwa katika hali namna hiyo, kasikati alqitar, anaeleza kama vile mtu kama njia ile ya reli allati tawasala almalumat, ambayo inayobeba taarifa, yani inachukua taarifa maalum, kwa maana at-tayyar. Tayyar maana yake ni kama kimbunga cha umeme, ghafla tayari shafika mahala inapotakiwa kwenda. Yani tayyar ni kitendo hata sekunde nyingi, yani tayari ikishafanya kazi yake na ishamaliza shughuli yake, ndio maana ya tayyar. Sawa. Mathalan, nitatoa mfano mdogo ili wewe mwanadamu uweze kuona chochote kinachoonwa, lazima ubongo uwe umeshughulika na kazi kumi na ngapi? 14. Sinakwenda sawa sawa? Maanake mimi sina kutazama hivi, huyu Dr. Haji ubongo wangu ushafanya kazi 14 na ndio nikamuona nikamjua ni yeye. Kwa nini? Cha kwanza, shabakia tulainain, lenzi ya macho itafanya kazi ya kumuona. Baada ya kumuona tu huyu bwana, pale pale itachukua itapeleka katika vitu vinavyoitwa laiful asabi. Laiful asabi itafanya kazi ya kumchambua huyu bwana Haji. Zipo zitashughulika na nywele zake, ana nywele nyeusi au nyeupe. Laiful asabi itashughulika na nywele zake. Zipo zitashughulika na yeye mwenyewe, rangi yake ipoje, ye nyeusi, ya kijivu, ya bluu au rangi gani. Zipo zitashughulika na nguo aliyovaa ya rangi gani, nguo hiyo ina ufito wa rangi gani, hali zile laiful asabi. Kisha itakuja kushughulikia kaumia au yuko salama, ana jeraha au hana, zitashughulikia katika sala hiyo. Alafu moja kwa moja zinapelekwa katika sehemu inaitwa Markazul Basar, katika ubongo. Hapa sasa ubongo unachofanya unakusanya zile picha haraka, rangi nyeusi, ya bluu, ya kijani inaonekana mwenyewe, rangi hii uko hivi, uko vile na vile. Inachofanya inakusanya zile rangi na kuzijumuisha, alafu inatoa fasiri, huyu ni Haji. Sasa tazama ni muda gani, kitazama tu hivi pap, tayari ishafanyika hiyo jambo lote na tayari fasiri ishapatikana, ushajua huyu ni fulani. Fatabarakallahu ahsanu. Sasa kwa kweli kuna haja ya kusema alhamdulillah. Sasa kuna kazi zinafanyika katika hali hizo. Sasa huu mwili wa mwanadamu uko hivi, ni sawa unavyoona umeme wa TANESCO hapa Zanzibar, unaitwaje ile shirika la umeme? ZECO. Ule umeme jinsi wanaofanya vile ndivyo wanavyofanya katika mwili wa mwanadamu hivyo hivyo, sawa, ambayo hupeleka maalumat, kwa maana taarifa muhimu, katayar, kama jinsi unavyoona kimbunga kile cha umeme, yani hapo kwa hapo tayari. Mathalan, wewe uko hapa, si ndio? Umechukua waya wa umeme umepeleka kule, una feni hapa, ukibonyeza tu hapa switch pap, pale pale switch inawaka, si ndio? Inasubiri sekunde fulani, ni hapo hapo tu pap, tayari inaanza na utendaji. Inakuwaje hii hali? Ndio na mwili wa mwanadamu uko hivyo, yani unafanya kazi zaidi ya wepesi wa sauti. Yaani sauti yangu ikitoka mpaka ikufikie wewe hapo ulipo mbali, shafanya kazi tayari. Sasa ni hatari sana. Hii itakwenda kuamsha vitu vinavyoitwa khalaya asabi ukhra mutawajidat fi nukhai shauki, chembe chembe hai pamoja na vitu vinavyoitwa bone marrow au urojorojo unaopatikana katika uti wa mgongo. Tunakwenda vizuri hapa? Katika uti wa mgongo kuna vitu vinaitwa nukhau shauki, yani ule urojorojo. Si urojo nikisema naeleweka eh?
Wanaelewa mix ya kula ile.
Sio ule wa kula eh? Wa mwilini wanaita bone marrow. Sawa? Hii ndio ambayo inayosababisha yani umeme kwenda kwa kasi na kwa haraka na vizuri zaidi katika mwili mzima, ile nukhau shauki, uti wa mgongo. Sasa huu ubongo ukiletewa madhara, cha kwanza unachofanya ni kwenda kuharibu utaratibu wa nukhau shauki, ni kuharibu utaratibu wa uti wa mgongo, kuharibu utaratibu unaopatikana wa zile nukhau shauki, kwa maana ule zile bone marrow au urojorojo unapatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Na pia hata katika ubongo wa huyu mwanadamu kuna bone marrow, kuna ule urojorojo.
Ndo ambao tunaita kishratu dimaghi. Pale ndo palipobeba zile halaya zote. Kuna vitu vinaitwa tabaa min ad-dakhil ila al-kharij katika ubongo wa mwanadamu. Kuna vitu viko ndani vinatoka vinakuja nje katika ubongo wa mwanadamu. Kuna vitu vinaitwa aljafia, ummul hanun, sawa na al-ankabut. Yani ummul jafia, alafu kuna ummul hanun, alafu kuna al-ankabut. Pia vinapatikana katika ubongo wa mwanadamu. Nataka tuone vipi una paralyze na vipi unarejea katika afya. Tusemeni inshallah. Huu moyo una hatari, inaweza kusababisha wewe ukaparalyze, kwa sababu ukibadilisha utaratibu wa usukumaji wa damu unatengeneza infijaru sharayin, mishipa hii inaweza ikapasuka. La sivyo mwanadamu anaweza akasibiwa na madhara, kwa maana ukatengeneza insidadu sharayin, mishipa ikaziba. Ikiziba mishipa wakati moyo unasukuma damu, inatafuta iende wapi sasa? Haiendi katika utaratibu wake. Sawa, mapigo yanafanyaje? Yanaongezeka kwa kasi. Sasa huyu mwanadamu kwa kuwa damu haiendi na ubongo unataka kiwango cha oksijeni, unataka kiwango cha damu, lakini kadhalika ubongo unataka kiwango cha umeme. Hakuna unachofanya sasa, ubongo unashindwa kufanya kazi zake, unazima taa. Ukizima taa kama ni sehemu ya kulia, basi unapoteza sehemu za kushoto. Ukizima taa upande wa kushoto, unapoteza sehemu ya mpaka upatikane mtu aweze kuwasha tena ile kurejesha ule umeme, ndio mwanadamu ataweza kufanya kazi zake vizuri. Semeni inshallah. Nikakwambieni katika moja katika vitu vyenye umeme wa kutosha katika vyakula mnavyokula ni nini? Almishmishu, nanasi. Ule moyo wake una kiwango kizuri sana cha umeme. Basi tumekuwa wapuuzi sijui hata sielewi kwa kweli. Sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo mtajaribu hapa kwenda haraka haraka kidogo. Tunasema hali ya namna hii sasa, takhruju min an-nukhai shauki tamaddudati majmu'ati ala shakli hazmin. Katika hii nukhau shauki ndani yake kuna mishipa imepita katikati ya uti wa mgongo. Mishipa iliyopita katikati ya uti wa mgongo ndio kuna zile nukhai pia, kwa maana urojo na zile bone marrow zinapatikana pale pia, huwa zinatoka zile na kwenda moja kwa moja kwa kushikana shikana, kama jinsi unavyoona aina fulani ya mtu aliyofunga mzigo wa kuni, yaani umeshikamana, ndio hazmu hiyo, umeshikamana katika hali ya namna hiyo. Watashkulu al-a'sab allati tasilu al-'adalat. Inna hali hii sasa, iwapo sasa ule umeme utakosa kwenda katika utaratibu unaotakiwa, tashkulu al-adalat, hali hii itatengeneza mushkil katika hizi adalat, yani uti wa mgongo, zile pingili za uti wa mgongo. Ukishatengeneza mushkil katika hali ya namna hiyo, basi inna harakata aljismi aliradiya, basi vile vile katika taratibu zile za matashi ya mwili nazo pia zinapotea katika utaratibu wake. Ndio mwanadamu anapoteza umakini wake, kama vile mashu, kutembea tena anakuwa hawezi. Mwingine alaklu, atakula, mwingine anakuwa hawezi, na hata ukichukua chakula ukamwekea mdomoni hatafuni, mpaka umsimamie, tafuna tafuna, unamshika hivi na hivi, sio hataki, hawezi. Tunaelewana vizuri? Kuna wengine mtu anasema kwamba huyu mgonjwa anafanya kusudi. Hakuna mtu anaweza kufanya makusudi katika maradhi, hayupo. Lakini hali ile mtu anaweza kumwambia wewe unatufanyia makusudi, si kweli, msaidieni huyo. Tunaelewana vizuri? Asaidiwe. Sasa ni vitu ambavyo vinatokea baada ya kuharibika katika sehemu ya uti wa mgongo. Hali hii sasa katika qishratu dimagh, inna fi hali isabat qismi jihaz tashghilu alharaka, kwa pale kusibiwa sa madhara katika sehemu ya ubongo na harakati zake za shughuli, mtu anashindwa, anapoteza sehemu za mwili wake.
Katika hali ya namna hiyo, ubongo huo unapokuwa katika hali ya namna hiyo, sasa huyu mwanadamu ndio tunamwita kad asabahu shalal, amepatwa na maradhi ya kuparalyze kwa kutokosekana kiwango cha umeme. Sasa hunaka asbabu wa awamilu haf ashalal nisfi. Anasema kuna sababu na visababishi vyenye kuweza kusababisha mtu akaparalyze nusu mwili, nusu. Jamani, sio inaeleweka? Anasema kad yahsulu shalalu nisfiyu, mtu anaweza kuparalyze nusu nzima ya mwili wake. Fahuwa nasema natija kasbabi mukhtalifa, kutokana na sababu tofauti tofauti. Nazitaja hapa sababu, naomba tuende vizuri, andikeni sababu hizi alafu tuingie katika matibabu. Semeni inshallah. Sasa imma sababu al-akthar shuyu'an, kuna sababu ambazo zimeenea sana. Fahuwa isabatu bidimaghi nabighat min khalal, nayo inatokana na mtu kusibiwa, yani kuathirika sehemu ya ubongo wake. Sababu ya kwanza ni mtu kuathirika sehemu ya ubongo wake, kuathirika sehemu ya ubongo wake, sawa, min khilal, katika ile misuli yake, mishipa. Khilal ni mishipa ambapo inapopita damu ikaathirika, ikatetereka. Ndio maana ukitazama ubongo umefungwa vizuri, una thalathu aghshia, una zile yani aghshia tatu zimeufunga vizuri ubongo ili usicheze, kwa sababu ukicheza ubongo basi na wewe maisha yako yamecheza. Tunaelewana eh? Sasa ni hatari. Maana yake ni mtu kusibiwa au kuathirika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, sawa, hasa katika zile khalal zake, kwa maana misuli yake, mishipa yake. Tena fi tazwidi qishrati dimaghi alharakia, katika sehemu ya gamba la ubongo, hasa katika sehemu inashughulika na masala ya harakati za mwili. Tunaenda sawa? Sehemu inashughulika na harakati za mwili wa mwanadamu zikiathirika katika ubongo wa mwanadamu, na wewe pia lazima upate madhara katika hali ya namna hii, sawa. Lakini hii inaathirika na nini? Qishratu dimaghi alharakia bidami, ikiathiriwa kwa kiwango cha damu imekwenda, pakapatikana infijar, mpasuko katika sehemu ya mishipa ile, ikanyunyuzia damu katika ubongo wa mwanadamu, basi huyu mtu ataparalyze tawan wa karaha. Ukitaka ustake, lazima uparalyze katika sehemu fulani za mwili wako. Ndio tunaita ashalalu nisfiyu, ni mtu kuparalyze nusu ya mwili wake, sawa sawa. Au fi tazwidi almasarati alhabitati ila nukhai shauki, naona kazi hiyo. Au vile vile kushusha utendaji wake, yani ubongo ukashusha utendaji wake wa kinishati, kwa maana wa kiumeme, kupeleka katika sehemu ya nukhaa shauki, bone marrow au rojorojo katika uti wa mgongo. Ukiwa hakuna hali za namna hii, ni moja katika mambo ambayo yanaweza kumsababishia mwanadamu akapatwa na maradhi ya umeme, ukawa hautoki tena katika ubongo, ukaja katika uti wa mgongo. Tunafanyaje? Mtu anapata maradhi gani? Katika kila sekunde 12 inatakiwa ubongo utengeneze nishati, utume ile nishati katika uti wa mgongo na mwili mzima. Alafu kadhalika mwili utengeneze nishati kila sekunde 23 mpaka 24 urejeshe tena, alafu katika ubongo na ubongo utengeneze tena nishati na urejeshe tena katika mwili. Sekunde 12 na kwenda katika ubongo, sekunde 24 unarudishwa tena katika mwili, mwili unatengeneza nishati, unakuwa katika hali ya namna hiyo, ndio unaona mwili wako unapata joto. Hakuna mwili una baridi hapa, miili yetu yote ina joto, sawa, lizidi au lipungue.
Joto likizidi sana hatari, likizidi likifikia nyuzi joto 30, nyuzi joto 20, 40, 40 ikianza 41 lazima uanze kuhisi homa. Kwa hiyo nyuzi joto ni 37 miwia, itakiwa ziwe 37. Sawa? Ndio wastani wake. Kizidi sana ni hatari, isipokuwa kwa mama mjamzito mwili wake unapanda joto, unaweza kufika mpaka 45 miwia, na kwa sababu maalum. Na ndio maana baadhi ya kina baba, sisemi hapa, itakuwa mtihani. Semeni inshallah. Asa min asbabi shalal an-nisfi al-ukhra, zipo sababu nyingine zinazoweza kumpelekea mtu akaparalyze nusu ya mwili wake. Auramu dimaghi, mojawapo ni uvimbe katika ubongo. Kuna mtu inawezekana akawa na uvimbe katika ubongo wake, ni katika sababu zinaweza kumpelekea mtu akaparalyze pia. Sasa wewe una uvimbe, tunafanyaje kunusuru na hali hiyo? Ndio jambo linakuja, tusemeni inshallah. Sawa. Au isabatu birras, au kuna mtu mwingine amepigwa labda, au amepata ajali akapata majeraha makubwa kichwani, ni hatari pia, inaweza kupelekea kuparalyze. Kapigwa au kapata ajali akapata majeraha makubwa kichwani, ni hatari sana. Hii pia inaweza kumpelekea mtu akaparalyze, akapoteza sehemu fulani za viungo vyake. Sawa. Haya, kitu kingine atamaddudu, atasallubu almutamaddid. Kitu kingine ni ubongo kushusha utendaji wake kwa kukosa chakula chake. Ubongo tunajua kuna chakula chake, glucose, si ndio chakula cha ubongo? Sukari inatokana na matunda. Kuna mtu toka amezaliwa mpaka leo hajui tunda, mpaka aumwe, daktari amwambia ongeza damu, ndio utaona anaenda kutafuta maembe, machungwa. Inna lillahi. Hebu jiwekee utaratibu kila siku kabla hujapata chakula chako, unapata kipande kidogo cha tikiti maji, unapata embe kiasi kidogo na chungwa angalau ile nani moja. Sasa mwingine ukimwambia hivyo ndo anakula machungwa 10 kwa wakati mmoja. Hakuna vitu vya hivyo. Yaani mwili unahitaji kitu kidogo tu. Sawa. Sio ndo tayari sasa. Na mwingine kesha ambiwa hii sasa ndo atakula matunda yote ya duniani kwa wakati mmoja. Atakula ndizi, atakula chungwa, atakula chenza, atakula silini. Kaweka hapo eti tuliambiwa kula matunda bwana kabla ya chakula. Sio kwa utaratibu huo. Tunaelewana eh? Sasa biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, jiwekee utaratibu huo kabla ya kula. Na matunda yanaliwa kabla ya chakula. Sio sisi unakula kwanza alafu baadaye ndio unakuja unakula matunda. Wewe nani kakwambia maneno namna hiyo? Hata mzungu hali hivyo shehe. Afanyi hivyo. Sisi tulikuwa Stuttgart tumekaa nao wiki mbili wale. Tukatoka hapo tumekwenda Copenhagen tumekaa nao wiki moja. Awali hivyo shekhe, sisi tu ndo kiherehere. Eti mtu anakula tena mwingine anakula wali mpaka anashiba. Sasa hivi wakati wa tunda bwana. Hakuna vitu vya namna hiyo. Hakuna kabisa vitu. Yaani cha msingi inatakiwa kula kwanza tunda. Kwa sababu lile tunda, mfano kama tunda la tikiti maji lina madini ya chuma kwa kiwango kizuri, sawa, lina zile ahmad kwa kiwango kizuri, kwa hiyo inatengeneza ile digestion system inakuwa safi, umeng'enyaji wa chakula unakuwa mzuri. Hata ukija ukila chakula chako kitameng'enywa vizuri, utapata choo vizuri, mwili utatengeneza afya ya kutosha. Sasa kwenda sawa sawa. Lakini ukila vice versa, maana yake digestion itakosekana, matokeo yake utakuwa ni mtu wa ajabu. Niliambiwa nile matunda, lakini nakula sana matunda bado eh. Hamna hiyo, unakosea utaratibu. Tunaelewana vizuri eh?
Shehe, basi wanatupotosha kidogo wazungu. Kwa sababu asubuhi kabla ya kunywa chai wanatumia matunda asubuhi kabla ya kula chochote.
Naam. Naam. Naam.
Lakini utaratibu wao mchana baada ya chakula baadaye ndo wanafuatisha matunda.
Unaona kabla imeanza, alafu imekuja baada. Kuna kablia na baadia, hakuna shaka. Kwa sababu ukianza kabla tayari unatengeneza digestion system inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kila chakula anakula chakula kati hemoglobin iko sawa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo atakuwa sawa na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Sasa sisi hatufanyi hivyo Sheikh. Asubuhi tunakula supu tena. Si ndio? Supu. Supu. Bora hata kule Nairobi ukisema supu unaletewa mchuzi peke yake. Sasa huku supu ni nyama Sheikh. Tena mapande hasa ya nyama.
Mafuta mengi.
Anakula mtu ya mapande ya nyama, alafu ikifika mchana anakula wali. Yaani ile nyama haijameng'enywa, katika kitu kinachelewa kumeng'enywa tumboni. Mojawapo ni nyama, inakaa takriban siku 3 kwa ukamilifu ili iweze kumeng'enywa vizuri. Ndio maana wewe kula nyama fuatisha mfululizo alafu uone kama utapata haja. Itakuwa shida tu. Jaribu kuchunguza hili nalokuambia. Na ngano tena. Allahu Akbar. Wallahi ni mtihani mkubwa. Moja katika sababu zake zinazoweza kupelekea asudau wa shaqiqa ni mtu kuumwa sana na kichwa mara kwa mara na kupasua kwa kichwa. Pia ni dalili za kupelekea katika kufanyaje?
Paralyze.
Sasa wewe umwa kichwa alafu ona jambo la kawaida, mimi huwa naumwa tu kichwa hapa kinaniuma, ikifika jioni hivi kinaacha, basi ndio hivi maisha yangu yote yako hivi. We wallahi hatari kabisa. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Wallahi tufanye juhudi za maksudi za kujitibia. Tadawa ibadallah fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada lahu dawa. Mtume anasema tibianeni, peaneni dawa. Neno tadawau ni musharaka baina ithnaini fasaida. Watu wa sarfu wanasema hiyo tadawau, aslu lkalima dawa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alif lilmusharakati baina ithnaini baina fa'i lkalimati wal aini lkalima fasara dawa. Thumma zida fi ta'u lilmutawa'a au ata'u lilmusharaka baina ithnain fasaida fasara tadawa. Sawa, ni sarfa hiyo. Haya, Mtume anasema tupeane nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuweka ugonjwa, ila kila ugonjwa una nini? Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, wala sikudanganyeni mtu. Kuna watu wanasema kuna maradhi yanaitwa nafsul manaa, upungufu kinga mwilini, ukiupata nunua na sanda. Si kweli, wallahi hatujui tu. Sasa inshallah, lini tupange siku ya darasa hilo? Mkisema nyie ndio tutafanya inshallah. Kesho inshallah, semeni inshallah. Wale nani na nani anasema kesho tuzungumzie nafsul manaa? Moja, mbili. Sio wote, kuna wengine hawataki. Haya, inshallah. Huku sijaona. Inshallah. Inshallah. Sasa kitu kingine as-sudau washaqiqa ni mtu kuumwa kichwa na kuhisi kama kichwa kinapasua kwa maumivu makali. Hatari sana. Fanya jitihada, nenda kwa madaktari uweze kutibiwa. Sawa? Haya, kingine taarifai ala alhormon ni kustopishwa kiwango cha hormones maalum ambazo hormones alladhi yahdhur numu khalaya ad-dimagh, ambazo zinakwenda kutia nguvu katika zile chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu. Pakiharibiwa zile khalaya, chembe chembe hai katika ubongo wa mwanadamu zikaharibika kwa kukosekana baadhi ya hormones ambazo zinakwenda kutengeneza nguvu katika zile khalaya, ni hatari pia inayokuashiria wakati wowote na muda wowote unaweza ukapatwa na maradhi ya ashalal, kuparalyze. Ndio maana tunakwambia katika mafuta ya mraihani haya mafuta ya mraihani yana kiwango kikubwa sana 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 cha maujatul kahraba, Kiwango cha umeme. Semeni inshallah. Yana kiwango cha umeme. Wallahi nataka mtu akatumie. Nataka mtu akafanyaje?
Akatumie.
Nakuja katika kuelezeni tiba zake. Nataka mtu akatumie, kwa kuwa tayari ana kiwango cha umeme, lakini ndani yake kuna baadhi ya enzymes, kuna enzymes muhimu zinapatikana humu ambazo ni taskini kwa ajili ya kuondosha maumivu. Kuna mtu ana maumivu ya kichwa kupita kiasi ambazo ni aghrab, ni miongoni mwa dalili zinaweza kupelekea wewe kuparalyze. Fanya uzembe katika kutumia hali hii, alafu mwisho wa siku utajitibu kwa gharama kubwa, wakati tumekueletea hii kwa gharama ndogo, huenda ikawa ni sababu ya Allah kunusuru dhidi ya mashakili haya. Semeni inshallah. Kuna watu wana alamul udhuni, maumivu ya masikio. Mtu anaumwa sikio, usaha unatoka, hasikii tena, anasikia kwa shida na kwa tabu. Mafuta ya mraihani kwako ni kitu bora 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 mno. Lakini kadhalika vile vile yupo mtu ana mashaka chungu mzima, kwa mfano ana amradhul kulyawi, figo zishavimba, au kaenda hospitalini kaambiwa ana mashaka katika figo yake. Mafuta ya mraihani bado ni bora sana katika matibabu haya. Fanya juhudi ujipatie mafuta haya, hata kama umepata, kama bado yapo, jiwekee akiba. Anasema kwamba akiba haifanyi nini?
Haiozi.
Haiozi. Shekhe ananiambia wala si ubakhili kuweka akiba. Maana kuna mtu mwingine anaweza kuona labda ni ubakhili sana kuweka. Si ubakhili kuweka akiba, bali ni kujihakikishia ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Mafuta haya ni muhimu sana. Pia mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kwenda kuyayusha cholesterol au mafuta katika mishipa ya damu, ambayo hii mafuta yakigandamana katika mishipa ya damu yana uwezo kutengeneza insidad, maana yake kuziba kwa damu, kutokwenda katika maeneo husika tena katika muda husika, jambo ambalo ni hatari, inaweza kusababishia wewe kuparalyze au kupoteza sehemu fulani katika sehemu za mwili wako. Mraihani ndio huu. Bila shaka lau utakupia kuupata, maana yake utajihakikishia ponyo. Lakini sijui kama bado zipo. Sheikh, bado zipo au ndio zimemalizika hivyo? Inshallah. Haya, basi ndio hivyo tena. Kwa hiyo kama umepata, fanya jitihada, na ukipata dozi ni bora zaidi, na ukipata ziada ni bora zaidi. Ziada ni bora zaidi. Kusema ziada huwa haipuuzwi na ziada huwa haikataliwi, kwa sababu katika ziada kuna mazidi. Nini maana ya mazidi? Maana yake kuna faida ambayo ilikuwa kubwa kabisa biidhnillahi alkarim. Tunakuja sasa katika matibabu ya mtu aliyo paralyze wiki ya kwanza katika maradhi yake. Kwa mfano, leo ni siku ya Jumamosi, si ndio? Mathalan yule mtu ameparalyze juzi siku ya Alhamis, hii tayari inatosha sheikh. Ishe tu pale tufanye jambo sasa. Ameparalyze. Wallahi darasa hili ni refu kidogo, lakini tunajaribu kwenda kutokana na wakati nao, na kwa kuwa kesho tunaendelea, tujitahidi kuja kwa wingi. Semeni inshallah. Na kesho kuna makubwa ambayo yatakayoelezwa hapa, maana kuna sakta dimaghia. Kuna mtu mwingine ana paralyze kwa muda, hana anachoweza kufanya, anakaa labda masaa mawili matatu, baadaye anahisi nguvu imekuja, anajisi ana nguvu tena, anasimama, anatembea, anafanya shughuli zake. Lakini inakwenda tena hali hiyo, siku nyingine tena inamtokea asakta dimaghia. Ni katika mambo hatari kabisa, na maradhi yanatokana na jitwa damawia, yani kuchanganyika kwa damu, damu kutokuwa sawa sawa. Sasa ni mambo ambayo, lakini asudau nisfiyu, kuna mtu anaumwa kichwa nusu, migraine hii, kuna shalalu riash, kuna kuparalyze kwa watu wazima. Tunakwenda sawa, mtu mzima anapoteza. Sasa huyu naye inshallah tunakwenda kumsaidia. Semeni inshallah.
Kuna adawar, mtu mwingine yeye ni kuhisi kizunguzungu tu wakati wote, mahala alipokaa anajisi kama anatikisika au anaona vilivyo jirani yake kama vinamzunguka hivi, basi kiukweli ni hatari kabisa. Kuna al-ighma, mwingine anazimia zimia, mwingine akikasirika tukashazimia. Hamjawahi kuona vitu vya namna hiyo? Ukimuudhi tu basi umemzimisha, kachukia kazimia,
Watu maalum.
kapletewa taarifa labda za huzuni, akizipokea zile taarifa kazimia. Sasa ni hatari sana ndugu zangu, huyu mtu ana hatari, anaweza akapoteza uhai ghafla. Tumnusuru, na ni katika dalili za kuparalyze pia. Kwa hiyo tumnusuru mtu huyu al-ighma, sawa na mfano wa hayo yapo mengi sana. Sasa tunakuja moja kwa moja kuona tunamsaidiaje mtu ameparalyze siku tatu au katika ndani ya masiku ya wiki, sawa. Cha kwanza tunachofanya, tunachemsha maji ya moto. So ukimbilie tu ghafla ghafla tu tayari huyo fanywe hivi na vile, hapana. Panachemshwa maji ya moto. Ukishachemsha maji ya moto, unaweka ndani yake milhun, chumvi ya kutosha tu, yani mpaka itokeze ile chumvi, kwa maana iwe inasikika katika ladha yake, sawa. Kisha baada ya hapo unachukua labda taulo, yani kitambaa ambacho si kigumu, kitambaa sio kigumu, sijui tunatumia lugha gani nyepesi, eh? Kitambaa laini au kitambaa chepesi,
Kanga hiyo.
eh? Iwe kama taulo hivi lakini nyepesi. Weka katika maji yale, si ameparalyze huyu wiki moja, eh? Weka katika maji yale yawe na moto kiasi, yasiwe yani yawe na moto ambayo yapite kidogo kwenye uvuguvugu, tunaelewana? Lakini yasiwe yanayomuunguza, usifanye tena mpaka ukamtoa ngozi, eh? Tunakadiria kwa kiasi ambacho hawezi kuungua, lakini yawe makali kidogo, sawa. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa, unachofanya unaweka yale maji nini, kitambaa katika maji, alafu unatoa, unaanza katika kichwa chake, upande ule ambaye ameparalyze. Kaparalyze upande wa kushoto, unafanya upande wa kulia, sawa? Tunaelewana eh? Fanya kama unakanda hivi kwa nguvu, lakini kidogo, ili ile joto ipenye. Tunaenda sawa? Ukitoka hapo unashuka katika sadri, shavu lake hili, nusu nzima ya shavu, unafanya hivyo. Tunakwenda sawa? Ukitoka hapo unashuka katika kifua chake pamoja na mkono pia kwa ujumla, unafanya hivyo. Ukitoka hapo unashuka katika tumbo lake, unafanya hivyo. Ukitoka hapo unamalizia katika mguu wake, unafanya hivyo. Na yote haya yatachukua dakika 15 mpaka 20. So unapitisha pitisha tu, fanya kwa utaratibu maalum. Ndio maana tulitaka tufanye kwa vitendo ili tuone, sawa? Lakini inshallah tutafanya maandalizi mazuri, semeni inshallah. Ukishafanya hivyo, maana yake hizi ni hatua za awali. Tunatengeneza munabihat, tunatengeneza intibah katika hali ya namna hiyo, ili jambo liende katika mustawa na hali ambayo inayotakiwa. Kisha baada ya hapo sasa tunakwenda kupata vitu vifuatavyo: mafuta ya mraihani.
Tunakwenda vizuri eh? Mafuta ya mraihani, alafu tunapata mafuta ya zanjabil, tangawizi, alafu unapata na zaituni kidogo. Mafuta ya tangawizi, mafuta ya mraihani na tangawizi, unachanganya pamoja vizuri kabisa. Mafuta ya tangawizi, mafuta ya mraihani na mafuta ya zaituni, si hapo mengi tu, sawa? Unachanganya yote pamoja, sawa sawa. Ukishachanganya pamoja, unafanya kama ulivyofanya mara ya kwanza katika yale maji. Unamchua katika nisfi dimaghi, sehemu ya kulia kama ni kushoto ka paralyze, alafu unashuka katika sehemu ya viungo hivyo ambavyo vilivyo paralyze mpaka unamaliza katika utaratibu ule ule. Mafuta haya wakati unamchua atakuwa analalamika, anaungua, kwa sababu yanatengeneza joto kali sana. Tunaelewana? Wakati unamchua mgonjwa atalalamika anaungua, kwa sababu kanuni ya hayo mafuta yanatengeneza joto kali sana. Sawa. Ukimaliza sasa, tunakuja katika kitu kingine. Kuna maharage fulani yanakuwa makubwa hivi afu mapana, nayajua sio full fiwi, zinakuwa pana hivi
Alafu hapa kwenye ule mdomo wake pana kitu kimekaa hivi kama yani kama kime
Kama cheusi,
Ndio hiyo
nyeupe
inaitwa
ina rangi kama nyeupe
fiwi,
ina rangi kama nyeupe hivi,
nyingine nyeupe, nyingine ziko rangi kama hiyo hapo.
Alafu zile ziko mbili, kuna chungu na tamu.
nyingine nakusudia ile inayoliwa
Ndio zote
Inaliwa zote.
tamu.
kuna chungu na tamu, zipo chungu na tamu,
Mimi sijawahi kuona chungu, naona zote ni tamu.
zipo nyingine chungu, kwa sababu ninazo na pana tu.
Naam, kesho shekhe ndio nazo.
Kesho labda nizilete, ndio zote mbili tuziangalie
Naam, fiwi. Haya bwana, sisi tunaita maharage makubwa fiwi. Sawa sawa, ndio yenyewe hiyo. Sasa ile kwa mtu mwenye maradhi ya kuparalyze mujarab sana, yaani unajua mujarab, juriba wasaha mirara, imejaribiwa sana na mambo yamekuwa mazuri kwa walio wengi.
Allahu akbar. Ipo ipo.
Sawa, ichukuliwe hiyo fiwi, ikaushwe hiyo fiwi, itwangwe hiyo fiwi vizuri kabisa, ipatikane unga wake. Albaqila wanaita hivyo fiwi, fiwi, fiwi. Wallahi hatari kabisa. Sawa, tunasema wahid min afdali almasadir alashabiyya at-tibiyyah limaddati il-duba wama ildapa, wa hiya almadda allati yatakawanu anha dubamin sawa fi almukhi, wa maddat il-duba hiya alhallu fahuwa ilaju asasi lishalali raashi. Hiyo fiwi unayojua wewe na ukaichukulia kama maharage tu nakula tu basi,
Na unaijua hiyo, hujui kama maharage, lazima utaitambua.
Ladha yake inakuwa tofauti eh?
Na alafu kubwa.
Alafu kubwa yenyewe. Sasa hii tunasema wahid min afdali almasadir, ni moja katika vituo maalum au njia maalum alashabia atibia limadda, ya njia makuu za matibabu ya kiasli kwa ajili ya kuondosha maradhi ya kuparalyze, kwa sababu ndani yake kuna mada, kuna madini wanaita ilduba au ildopa au ildapa, sawa, ni aina ya mada fulani. Hiya almaddatu allati yatakawanu anha dopamine, ni mada maalum ambayo inaweza kutengeneza vitu inaitwa dopamine. Dopamine fil mukhi inakwenda kutengeneza hii dopamine katika ubongo, na hivyo ubongo kutengenezwa kuwa sawa. Tunakwenda vizuri eh? Ilduba hiya alhallu, hali hii inakwenda kufungua fungua zile njia za ubongo zilizofungwa fungwa. Tunakwenda sawa? Kuna mtu ana insidadu fil mukhi, ubongo njia zake zimeziba, damu haiendi vizuri, oksijeni haiendi vizuri, umeme hauendi vizuri. Sasa tunakwenda kumfungulia huyu bwana, tunatengeneza ile nini, fiwi, tunaiponda, tunaisaga, tunapata unga wake. Lengo la msingi ni kwenda kutengeneza ile transformer iweze kuzalisha umeme vizuri, ili huyu mwanadamu aweze kupata nini, afya biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi ichukuliwe hiyo, isagwe vizuri, tupate unga wake, tupate na asalu nahli, asali ya nyuki, tuchanganye vizuri kwa utaratibu mzuri, haipikwi hiyo, vile vile ilivyo, sawa. Unachanganya na asali vizuri kabisa, sawa. Anapewa huyu bwana mkubwa vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Mtu mwenye maradhi ya shalal arriash aliyo paralyze, sawa. Naam. Huyu ni mtu aliyo paralyze kwa wiki. Wallahi kafanye haya mambo, atasimama, atatembea, atarudi katika afya yake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Atumie takriban 3 ashhuri mutawaliyat, miezi mitatu inayofuatana, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Hata kama ameshapona anaenda kwa shughuli zake, asiache. Tunaelewana? Dozi ni bora, ukiacha inaweza kurejea tena ile hali. Tunakwenda vizuri? Ndio maana tunasisitiza sana mtu afanye juhudi ajipatie dozi kamili, na ikiwezekana upate dozi, pata na hazina, kwa maana pata na akiba. Huenda Allah tabaraka wa taala atakujalia ponyo kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo fiwi ni kitu muhimu sana, kwa sababu hii inakwenda kufungua fungua njia zilizofunga katika ubongo, lakini kadhalika inaenda kutengeneza nishati katika ubongo wa mwanadamu, hatimaye mwanadamu kuwa vizuri katika sala zima la chakula la katika hali ya afya yake biidhnillahi karim. Hii pia mrehani anaweza akanywa mtu aliyo paralyze kwa kuweka katika maji ya moto. Unachukua hii unaweka katika maji ya moto, anakunywa. Hii pia ni muhallal, ina uwezo wa kwenda kufungua fungua mishipa iliyoziba, lakini kadhalika ina uwezo mzuri wa kwenda kutengeneza utaratibu wa mfumo wa damu. Tunaelewana vizuri? Hali ambayo itakayomfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ambayo ilikuwa bora biidhnillahi alkarim. Sasa tufanye juhudi hizo na Allah atatujalia kheri, salama na mafanikio inshallah. Kwa leo najisikia kidogo siko sawa, tutaendelea kesho katika darasa letu kuona mwezi mmoja na wengineo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, nadhani tumestafidi sana, tumepata faida kweli kweli, si kweli? Ina maana mpaka dakika hii tunafahamu kwamba nini chanzo cha mtu kuweza kuparalyze.